Kipindi hicho. Kwa hiyo ni jukumu letu kubwa serikali sasa kuweza kufanya kazi. Swala la ubora. Ubora TBS ndio wanafanya kazi ya ubora. Sawa? Na hili kazi wanalifanya vizuri ubora. Isipokuwa kitu kingine ni specification. Sawa? Ni kitu gani kwa jambo gani? Sasa bahati mbaya eneo lingine linagusa eneo la uvuvi. Sawa? Eneo la uvuvi. Na hili nitakuomba mtani wangu siku akija waziri wa uvuvi ongea naye vizuri. Kama sisi zile nyavu na uvuvi na nini atakuwa na majibu mazuri kubwa. Sisi kazi yetu ni kuangalia kitu hichi kinakidhi nini? Kinakidhi ubora. Jambo lingine na sababu kuna specification, kuna nyavu za wanyama, kuna nyavu za uvuvi, lakini kuna zile nyavu zingine hatarishi. Sasa hili ni kuombe tu mtani wangu li hold kidogo siku ya uvuvi, uliza, sawa? Siku ya uvuvi nini? Uliza. Sawa? Naweza nikakupa majibu hapa ya kukutosheleza, lakini siku ya uvuvi nini? Uliza. Kwamba nyinyi mnachoma nyavu vipi? Sawa? Uliza sana. Na swali hili utakiwa uliulize tokea siku nyingi sana, sababu watu wamechomewa nyavu sana. Ulitakiwa uulize siku nyingi sana mtani. Watu wamepiga rula sana. Hujauliza. Kwa hiyo nadhani kwa hiyo ni kwamba TBS itahakikisha kwamba inafanya compliance ya standards zilizoziweka, lakini niwaombe wale ambao wasifanye jambo. Kwa mfano, ukienda kuvua na nyavu isiyo sawa sawa katika uvuvi, unaharibu mazalia yote ya samaki, na hii inakuwa ni mbaya zaidi, unaharibu uchumi wetu. Ndio maana wakati mwingine mpaka lile nani tunasema kuna ile resting period. Kwa mfano ziwa Tanganyika, mpaka muda fulani wanaamua kuliacha ambao samaki wakue. Nilipokuwa waziri wa mazingira na wenzetu katika ile bonde la ziwa Tanganyika, tulikubaliana mpaka muda fulani samaki waachwe, kwa sababu wengine wanavua mpaka na vimelea vyote. Kwa hiyo hili nadhani serikali kupitia TBS itaendelea kufanya enforcement ya upande wa kuhakikisha kwamba standards zinazingatiwa. Lakini upande wa specification wenzetu wa uvuvi wataambia specification ya nyavu aina gani kwa eneo lipi, maanake huko ndio utaalamu wa uvuvi wa samaki unakuwa vizuri. Katika upande wa magari tutafanyaje ili mradi tuwe na gari letu made in Tanzania ambalo ni gari lile ambalo la maofisini liweze kutumika, sababu magari mengi sasa hivi ni maroli na nini. Hili nadhani safari inaenda vizuri. Kwanza tushukuru nchi yetu inapiga kazi kubwa. Leo hii hata ukienda pale Morogoro, ukiachia magari, leo hii tuna kiwanda cha ndege. Kiwanda cha ndege, ndege za Kitanzania zinatengenezwa made in Morogoro, ambao ndege ile wengine wameonyesha katika maonyesho mbalimbali Sabasaba na maeneo mengine. Hata ile Time Expo jinsi gani imeonyesha ndege. Yaani ndege kama ya ofisini. Unachukua unaenda kokote kwa ndege ile ndogo. Kwa hiyo maana safari nzuri. Na hizi upande wa magari tutaendelea kuchagiza, na hasa wenye viwanda wenzetu wazalishe magari yale ambayo hata ya ofisini yazalishwe hasa kwa kiwango kingi hapa nchini Tanzania. Tunataka tupane na hii. Tumeshukuru sana wenzetu kama kina Masudi Kipanya wameshaanza ubunifu wa kutengeneza gari la umeme. Tuna imani kwamba hili kama Wizara ya Viwanda na Biashara, inshallah Mungu akitujalia, ndani ya kipindi hicho tunakuja tutapambana nalo kabisa, tupate magari madogo ya made in Tanzania. Hata vijana wenzangu wale hata wakipata mikopo ya magari basi wapate mikopo ya magari kutoka nini? Kutoka Tanzania. Itakalo faraja kubwa. Kwa hiyo hii ni kazi yetu, tutaifanyia kazi kubwa zaidi. Dadangu aliuliza, kwa nikumbushe kidogo.
Kuendeleza viwanda kupitia vyuo vya elimu.
Kuendeleza viwanda kupitia elimu. Hii sasa ndio jukumu. Kwanza tushukuru serikali sasa hivi kupitia mtaala wake wa elimu imekuja na jambo kubwa. Sawa? Jambo kubwa la elimu hii inahusu mambo ya ujuzi, mambo ya ufundi. Hili ni moja. Lakini jambo lingine, swala zima la ujenzi wa VETA sasa hivi imekuwa ni kubwa sasa hivi. Sasa hivi kila halmashauri inatengenezewa VETA, lengo kubwa la kupata vijana wa ufundi. Lakini hilo ni moja. Lakini tutafanyaje sasa hizi connection iwe karibu zaidi? Katika eneo la hili mpango, nadhani baadaye nitakuja kuona mpango mkakati kabambe huu tunaokuja wa ujenzi wa viwanda. Je, sehemu nyingine ni kuunganisha swala zima la wawekezaji na sasa na training institutions zetu. Hili ndio ambalo linakuja. Imani yetu kubwa ni kwamba mpango huu utapozinduliwa, ishara tuna imani mpango huu si muda mrefu utazinduliwa. Utapozinduliwa utaonyesha jinsi gani hata hizi maeneo mbalimbali muingiliano. Na hata tunataka kuchagiza hasa jinsi gani kuhakikisha uwekezaji wa viwanda, lakini swala zima la watu wanakuja kuwekeza jinsi gani wataungana na training zetu institution. Na hili ni washukuru sana wenzetu taasisi yetu ya CBE. Wameanza hii kazi kubwa hasa kwanza kuwatamia vijana na Tildo na wengine kwa na SIDO wanafanya kazi ya kuwatamia vijana, lakini huko ndo tunakokwenda. Mimi naamini Mungu, inshallah Mungu akijalia, tutafanya mapinduzi makubwa ndani ya miaka 5-6 ijayo. Mapinduzi makubwa sana. Watu watakuja kuiona Tanzania ambayo naomba niwaambie, inshallah Mungu akijalia. Na kama Mungu atajalia tutaendelea kubaki katika hizi nafasi, inshallah Mungu akijalia. Pigeni makofi, sema inshallah. Hizi kazi wengine tunazitaka sana, naomba niwaambie. Mungu akitujalia, tunataka tufanye mapinduzi makubwa. Nataka vizazi vingine vikija vishuhudie kwamba kuna kizazi kilipita kilifanya reform. Na hii this is my ndio hamu yangu kubwa.
Hamu yangu kubwa. Kwa hiyo huku tutafika mahala pazuri. Tufika mahala pazuri. Mpango wetu utakuwa very comprehensive, very comprehensive kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri, naomba tuongeze maswali matatu.